Pia katika kuimarisha mifumo ya rufaa kwa kununua na kusambaza, tumeshaanza mchakato wa kununua magari 253 ili kuimarisha mfumo wa rufaa. Mfano, mama mjamzito, mtu mwenye COVID-19 yuko kwenye wilaya, anaendaje kwenye mkoa? Kwa hiyo tutasaidia, tutanunua, tumeshaanza mchakato wa kununua magari 253 ya kubeba pia wagonjwa mahututi. Hizi ni ambulance. Kuna ambulance za kisasa pia 20 ambazo zenyewe zitapelekwa katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kama ikitokea mtu pale, Kia, Mwanza Airport, hospitali zetu pia za mikoa 8 zitapata, hospitali za kanda zitapata pia na za taifa hizi advanced. Lakini kulikuwa na ambulance pia za kawaida ambazo zenyewe zitaenda kwenye zaidi kwenye halmashauri. Kwa hiyo kila halmashauri itapata ambulance. Kila halmashauri itapata ambulance. Lakini zitakazo zingine zitapelekwa pia kwenye halmashauri, vituo vya afya ambavyo vinasave wananchi wengi karibu zitakazobaki. So hizi kwa 200 hapo tuna halmashauri 180 na kitu. Hizi ziko 200. Kwa hiyo zitabaki ambulance zingine kupeleka kwenye vituo ambavyo vinasave wananchi wengi ili wasihangaike kwenda kupata, iwe pawepo na kitu cha kuwapeleka haraka. Na hii itapunguza pia vifo kama nilivyokuwa nasema. Vile vile tumeshaanza ujenzi wa vyumba vya kuwekea mitambo ya kuweka oksijeni. Mitambo 10. Kwa nini iko 10? Sio kwamba hatuhitaji zaidi, lakini ni kwamba tumeshanunua zaidi tena mitambo mingine ya kuweka kwenye hospitali zote za taifa, kanda na hospitali na mikoa. Kwa hiyo kuanzia taifa mpaka kwenye mikoa tutakuwa na mitambo ya kuzalisha oksijeni ambayo inatumika sio kwa wagonjwa wa uviko 19 tu, hata akina mama wajawazito wanapokuwa wamezidiwa, watoto wachanga wanaozaliwa kama njiti, wagonjwa ambao wametoka kufanyiwa operation, wagonjwa wa ICU, wote hao wanahitaji oksijeni. Kwa hiyo tunaenda kutibu kabisa swala la oksijeni kuanzia taifa mpaka katika level ya mikoa, lakini katika baadhi ya wilaya. Baadhi ya wilaya pia zitapata mitambo ya kuzalisha oksijeni. Na tayari huo mchakato umeshaanza kujenga hizo sehemu za kuhifadhi, na mchakato wa manunuzi umeshaanza pia. Na tayari mitambo minne tumeshaingiza kupitia MSD. Kwa hiyo ninapoongea hapa sasa hivi mitambo minne ya oksijeni ipo tayari MSD. Kwa hiyo sisi tumeshaanza kutekeleza kweli kweli maagizo ya Mheshimiwa Rais.